Mwijaku inakuwaje?
Eh bwana safi, mambo anasemaje?
Kheri.
Eh bwana, kwanza hongereni sana. Namshukuru, shout out sana kwa Sky. Naona amewanunulia vijana wake wote magari. Naona upo kwenye gari, afu uzuri mtoto kanifanyia jeuri, yani kafika hapa alafu gari hazimi. Yaani anaonyesha jinsi gani mafuta sio. Ah, mdogo wangu unadharau wewe. Eh bwana Sky, salute kwako. Nitakuletea kofia moja hapo ili kuvaa. Una kitu nahisi wewe.
Mungu mkubwa anasema. Tuanzie kwanza kwenye kofia, maana umegusia kofia. Yep. Watu wamekuwa na hoji sana Mwijaku kwa sababu kofia yako hizi umekuwa unaonekana nazo maeneo mengi sana.
Maeneo muhimu.
Kama zinajirudia rudia hivi. Kwa nini?
Ziko tatu, kofia ziko tatu. Of course mimi hizi kofia nilikuwa na malengo nazo. Nilikuwa na malengo kwa sababu nilinunua kofia hizi tatu, niliagiza kutoka Dubai, lakini nilivyozileta nikasema hizi kofia Mungu akinijalia, kila kofia moja iambatane na msanii mkubwa. Kila kofia moja iambatane na msanii mkubwa, na nimefanikiwa, nimewezekana. Kwa hiyo nikisema mwaka huu nimesucceed, nimewashika wasanii, nimemshika Mwambino, nimemshika Harmonize, nimemshika Alikiba kwa kofia tofauti.
Mwambino ni nani?
Mwambino ni Diamond.
Na kwa nini hiyo plani kusema uvae za kofia ukutane na wasanii wakubwa? Zina siri gani?
Hazina siri, ni mimi tu nimependa, ni kwa sababu wasanii wote nikutane nao kwa kofia zenye style fulani. Japo urembo wake inakuwa unabadilika, lakini zote ni nyeusi. Kwa sababu watu walikuwa hawaamini kama, unajua watu wengi, mimi ndio nilianzisha masuala ya kuanza kuzungumza. Kama utakuwa na historia nzuri, zamani social media ilikuwepo, lakini kulikuwa hamna mtu anazungumza. Mimi nikaanzisha kuzungumza, unakuwa unaongea, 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 watu wengi wakaiga, kina Juma Lokole, kina Aristote akaacha kuuza nywele naye kaingia kwenye kuongea. Sijui wakaja sasa hivi naona kila mtu Baba Levo wote nao wanaongea. Ni mimi nilianzisha utamaduni. Kwa hiyo kama ukianzisha kitu lazima uji-upgrade, ujitofautishe. Na mimi wakati naanzisha nilianzisha mtindo wa kuchagua upande. Mshapata? Kwa hiyo sasa hivi unakuta walofuata nyuma wote wakawa wanachagua upande. Kwa hiyo sasa ili mimi kujionyesha mimi ni tofauti na wao, shule ipo. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimechukua wasanii wote. Kwa hiyo sasa najiuliza wao wataiga nao kuchukua wasanii wote. Nia na mazumuni muziki wetu ufike mbali.
Kuchukua wasanii wote hapo hapo. Story ilikuwa ni kubwa sana ile siku ya Wasafi Bet wakati inazinduliwa, na wewe ukatangazwa kama ni miongoni mwa mabalozi ambao mnaipromote pia naona kwenye page yako. Kwako wewe ina maana gani kufanya kazi na mtu ambaye kwanza umekuwa una criticize, ukimkosoa kama ambavyo unasema siku zote kwenye mitandao na nini? Ilikuwa na tafsiri gani na ulidhani pengine watu wataichukuaje?
Unajua mimi ni mfanya biashara. Mimi nimekuja mjini, nimetoka Kazuramimba, nimekuja mjini kutafuta hela. Kwa hiyo linapokuja swala la biashara, nafanya biashara. Ndio maana hata kama utakuwa umefuatilia speech yangu pale juu siku ile ulinisikia mbele ya Diamond, nimwambia Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku, wewe utabaki kuwa Diamond Platnumz. Yaani sio kama nimefanya kazi basi na mimi nitakuwa mwimbaji kama wewe, au wewe utakuwa DC, au sasa utakuwa unanipangia vitu vya kufanya. No. Nimwambia Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku, wewe utaendelea kubaki Diamond. Na mimi Mwambino hadi sasa hivi namkumbusha. Yaani Mwambino mimi simsemi, simcriticize, namkumbusha wajibu wake akikosea. Mwambino ni kijana ambaye anatakiwa afate kama vijana wenzao wanaishi. Kwa mfano kama toka jana nimemwambia hakikisha unapost nyimbo ya Alikiba, hadi sasa hajapost. Umeshapata? Sasa hebu imagine kesho nikiamka mimi nitakuwa utataka nisiwe mkali kwa Mwambino? Lazima nitakuwa mkali.
Kwa nini umwambie Ali ama Harmonize apost nyimbo za Diamond? Hiyo ya Diamond.
Tumeanza, mimi ndio nilianza kabla hujatoa nyimbo, nilianza nimwambia tu support nyimbo ya Alikiba, nini show ya Alikiba. Kwa sababu mimi nilishaanza, inabidi afanye hivyo. Yeye akishafanya hivyo kisha Ali atasupport nyimbo. Kwa sababu mimi ni utaratibu. Sasa mfano kama hivi haji saizi hajaposti, unategemea kesho mimi nitafanyaje? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kufanya kazi na Mwambino sio kama ndio Mwijaku sijui watu wanamfikia. No, ni biashara ile. Ye kaileta biashara, Mwijaku na biashara 1 2 3 4 5 unataka kufanya, hamna mtu anayekataa pesa. Nikaona pesa inakidhi vigezo, nikaamua nifanye. Na watu wajue mitandao ya kijamii sio kama vile wanavyofikiria wao. Mimi kila siku nakwambia, mimi ukitembea kwenye gari yangu unasikia nyimbo ya Diamond. Sijai kusema hii kauli. Naambia kila siku unazisikiliza nyimbo zake. Kwa hiyo yani sio kama kumkataa mtu basi ndio niseme no, naishi maisha yangu. Kwa hiyo yeye atabaki kwa Diamond, mimi nitabaki kwa Mwijaku. Ile ni kazi imekuja, tumekaa chini, tumeangalia maslahi ya pande zote mbili zimefaa, tunaenda. Lakini pia lingine, hivi mimi nitakuwa Mtanzania wa aina gani? Wawekezaji wanakuja, wametoka Kenya, wamekuja hapa, wamekutana na Diamond, wameamua kuwekeza pamoja hapa. Alafu mimi leo wamenifuata, wanasema Mwijaku tumewekeza kwenye 1 2 3 4, tunataka support yako kuhakikisha ile jambo linafika mbali. Alafu mimi nikose akili niseme sitaki. Hivi Mama Samia kimfano akisikia kuwa Mwijaku aliombwa na Diamond, walikaa na Diamond, tena anamlipa, Wafanye biashara ambayo Diamond amewekeza afu Mwijaku akataa. Wafikiri Mama Samia rais wetu atanifikiriaje? Ananiambia Mwijaku, nazunguruka mimi kwenye mataifa ya nje ya nchi, napiga kelele tupate wawekezaji waje. Wewe mwekezaji anakuja unashinda kumsupport. Mimi nitaonekana mpumbavu. Alafu imagine nimesoma vyuo vikuu viwili vyote nimepata bumu 100% nimelipwa na serikali. Nitakuwa mzalendo wa hali gani? Na mimi kila siku nanadi kuhusu uzalendo. Nanadi kuhusu uzalendo. Mimi nitakuwa mzalendo wa hali gani? Hata tu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla atanitazamaje? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao nimeshirikiana nao Amos Makalla kuwaleta wasanii pamoja, nilimpigia simu Harmonize, nilimpigia simu Alikiba, nilimpigia simu Diamond kuja kumsapoti mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye swala la usafi. Alafu leo mkuu wa mkoa tu mwenyewe nasikia kwa Mwijaku amekataa kusapoti swala la uwekezaji. Mazako watanionaje viongozi hawa? Makalla atanionaje? Mama Rais Samia Hassan Suluhu atanionaje mimi? Mimi sitaki kuonekana mbaya. Siko tayari kuonekana mbaya kwenye kuwekeza kwenye jambo la uzalendo la nini, nitashirikiana na mtu yote. Na ndio maana uliona kwenye swala la usafi nilimwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, ikikupendeza hawa wasanii waite wote watatu bila kumjua nani bila kumwambia mwenzie nani anakuja. Wote watatu waite, wawe mabalozi, watakuwa mabalozi wazuri wa usafi. Umemsikia Mama Samia Suluhu alivyomsifia Mheshimiwa Amos Makalla pale kwa jambo la usafi lilivyoenda. Kwa mimi nilisupport, kama nilisupport kwenye kitu cha uzalendo, siwezi kuacha kusupport Wasafi Bet. Kwa sababu ni uwekezaji umekuja ndani ya nchi, tunapata kodi nchi, tunajenga barabara, hospitali, madawa yananunuliwa. Mimi nyumbani kwetu Kazura mimba sasa hivi unakwenda kule lami. Unafikiri zile lami zinapatikana, lami inapatikana vipi? Kwenye kodi. Sasa mimi nikipush product ya Wasafi Bet ikienda, kodi zinakuwa nyingi. Kodi inapokuwa nyingi, tunaenda kutengeneza mahospitali, mabarabara, mashule yanatengenezwa. Sasa mimi nitakuwa mpumbavu wa hali ya juu nikikataa uwekezaji. Ndio maana nikamshika sikio nikamwambia Mwambino, kama kuna uwekezaji mwingine unataka kuufanya, ufanye unishirikishe. Ameniambia kuna proposal nimwandikie. Nipo sasa hivi naandaa proposal nimtumie.
So it's so good kwa masuala ya kibiashara kati yako na Diamond.
Toka zamani mimi sijawahi kupishana naye kwenye masuala ya biashara. Mimi napishana naye kwenye lifestyle na muziki.
Okay. Sawa. Kuna wengine wanadhani labda pengine uliwashirikisha Diamond, I mean Harmonize na Alikiba ambao ni washikaji zako wa karibu before hujakubali kusaini deal. Ina ukweli kiasi gani?
Kawaida ya marafiki siku zote ukipata dili ikiwa nzuri unashauriana na mwenzio ambaye unamwamini. Kama una rafiki ana akili, mfano kama Alikiba ana akili, Harmonize ana akili, ni washikaji zangu. Nikamwambia jamani, washikaji zangu, kuna dili biashara imekuja moja mbili, kuna uwekezaji umekuja, alafu uwekezaji unanihitaji mimi. Wakaambia Mwijaku, angalia maslahi wewe, kwa sababu you have family, una familia, una ndugu wanakutegemea. Mshapata eh? Maisha yanatakiwa yaende mbali na entertainment tunafanya, maisha yanatakiwa yaende, utafanyaje Mwijaku? Nikamwambia lakini hiyo dili imekuja imeletwa na Mwambino. Mwambino ndo kaileta dili. Akaniambia angalia business, usiache pesa kwa sababu umetengeneza jina ili jina likuingizie hela. Katika maisha kuna hatua tatu. Kutafuta nafasi, nikaipata nafasi, nikatengeneza jina, nimetengeneza jina, sasa hivi ni kula hela. Maisha ni hatua tatu tu. Lazima uanze kutafuta nafasi, kutengeneza jina, kisha kupata hela. Akamwambia ni wakati wako. Tena nakumbuka kauli aliniambia Harmonize. No. Mwijaku, make money. Yaani wewe, mimi na wewe ni marafiki kwa sababu mimi na wewe hatuombani hela. Lakini wewe ungekuwa unaniomba hela tungekimbiana. Umeshapata? Na mimi leo nikupigia bwana, naomba 500,000, naomba 200,000 ya umeme, utanikimbia. Wakanambia fanya biashara. Alikiba akanambia bwana angalia, lakini kwa upande wako kama uko vizuri, lakini dini nayo fikiri. Nikamwambia nakuelewa. Lakini nikaangalia riski. Nikachukua dili. Kwa hiyo kikubwa mimi nichoa na sijawashiriki wale washikaji zangu wengi sana. Nimemshirikisha Chopa, Swaiba wangu, ambaye ni meneja wa Hamo. Mshapata? Nimewashirikisha watu wengi sana. Kwa wale watu tuliowashirikisha, nimewashirikisha kwa nia njema, kwa sababu najenga mimi, nataka nitengeneze mimi na familia na mtoto Marichui. Kesho kesho kutwa atakuja kujua baba alikuwa maarufu, mbona alikuwa ingizi hela? Utajisikiaje?
Tuzungumze kuhusu picha ya jana ambayo imetrend sana. Picha ya Alikiba na Harmonize wakiwa kwenye ndege. Nimeona pia hata wewe umepost, watu wengi wameshare. Kwako wewe ina tafsiri gani baada ya kuona ile picha?
Mimi kama utakuwa umesikiza redio, mimi ndio mtu wa kwanza niliwahi kusema. Baada ya tukio la usafi la kuwapeleka pale JNICC pale kuna uzinduzi wa kuelekea kwenye usafi wa mkuu wa mkoa Amos Makalla, nilimwambia Mheshimiwa Makalla, hawa wawili watafanya kazi pamoja siku moja. Hawa wawili watakaa kiti kimoja. Nilimwambia Mheshimiwa Amos Makalla, tulikuwa tunasumbua sema, nikamwambia hawa wawili watafanya kazi pamoja, hawa wawili watashirikiana. Na umeona wameshirikiana, wamekutana pale, na nikwambie tu kupitia mimi hapa, tegemea kupata kazi ya pamoja ya usafi wa Dar es Salaam kutoka kwa Alikiba na Harmonize. Kwa usafi wa Dar es Salaam hawa wawili lazima waingie studio. Mimi nalisimamia mimi hapa kama DC wa Insta. Yaani nitalisimamia na litawezekana. Na nilimwambia wakati wanapanda ndege wanatoka Kenya kuja huku, Ali nani Harmonize Aliniambia bwana tunaondoka ndege moja pamoja, si nikamwambia kaeni siti moja na mpige picha. Mimi ndio niliwaambia. Kaeni siti moja, pigeni picha kwa heshima yangu mimi kuniheshimisha. Wamekaa na wamepiga picha. Na nilimwambia picha usiiposti mpaka siku ambayo siku moja au siku mbili kabla ya show ya Ali ndio iposti tuweze kumpromote Ali kazi ya Kigoma ya Mwanza. Na ndio kafanya hivyo.
Kuna tetesi kwamba Harmonize pengine ataenda Mwanza kupanda kwenye jukwaa kama surprise.
Sio tetesi, ni mimi hapa maamuzi yangu. Nikiamua saizi nampakiza ndege na anaenda, na nisipoamua hapa ndege. Na kwa sababu tayari umeniuliza nakwambia simpeleki. Harmonize haizi kwenda Mwanza kwenda kuperform. Mimi hapa nimemzuia.
Kwa nini una power ya kuendesha, I mean kuweza kuwamudu wote wawili, Ali na Harmonize?
Mimi si rafiki yao. Mimi hata Diamond na mudu ananisikiliza. Mimi ni rafiki yao, rafiki mwema, nina upeo, nawaambia hiki fanya, hiki fanya, hiki fanya within a limit, fanya hapa mpaka limit hii, fanya mpaka limit. Kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, brand kubwa, ni msanii ambaye anafahamika kimataifa. Alikiba msanii mkubwa anafahamika kimataifa. Umeona? Lazima wapate mtu ambaye nyuma ana upeo, ana knowledge. Wao wote wana mameneja wao, lakini wana friend with benefit. Mimi wana manufaa. Ona kama leo meneja Ali kanipiga Mwijaku kidogo Mwanza kuna sintofahamu 1 2 3 4 5, kuna mtu anataka kufanya 1 2 3, nikamwambia hapana, nitarekodi clip, nitaambia show ni moja. Nimerekodi clip imeenda, show ni moja ya Alikiba Mwanza. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi lazima waje kwangu, na kuna mambo sio ya msingi lazima wanafanya na watu wa kawaida. Lakini mambo ya msingi lazima wani consult mimi, Mwijaku kuna 1 2 3, unaonaje ushauri wako, tufanye tupite njia gani? Kwa hiyo mimi ni rafiki mwema, rafiki ambaye anatoa mawazo tofauti na marafiki wengine.
Do you think itakuja kutokea siku kama unavyosema wimbo? Unajua kuna wengine wanatafsiri kwamba pengine Diamond, I mean Harmonize na Alikiba wameungana. Kwako hiyo unaiwekaje?
Naomba hiyo watu wafute kwenye kichwa chao. Hakuna muunganiko. Hakuna muunganiko wa Ali na Harmonize. Hakuna muunganiko. Wanachofanya ni marafiki, wasanii marafiki. Leo Harmonize akipiga picha na Marioo ni marafiki. Sio wameungana, ni marafiki. Wanachoonyesha hawa ni upendo katika tasnia ya Bongo Flava. Lakini hakuna kuungana. Na mimi nimemwambia Ali, nimemwambia Harmonize, sitaki mambo ya kuungana. Ingieni studio, fanyeni kazi ya kuhamasisha usafi tu. Sitaki kazi yote nyingine itokee. Basi kwa sababu ni business, muziki ni business sasa hivi. Ukileta mambo ya kuungana ungana, biashara itapotea. Biashara itapotea. Jana si umeona, jana dunia nzima, Afrika nzima inazungumza picha ya Alikiba na Harmonize. Na ndio ulikuwa wakati ambao nilimwambia fanya hivi. Kwa sababu nilikuwa najua nakitafuta kitu gani. Kwa hiyo swala la muunganiko niwaambie watu, hakuna muunganiko wala hautotokea. Na mimi sitaukubali. Ali atabaki kuwa Ali, Harmonize atabaki kuwa Harmonize, ila watakuwa marafiki kama wasanii wengine, kama vile Harmonize akutana na Whozu, Harmonize akutana na Marioo, Harmonize akutana na Wizkid, Harmonize akutana na Burna Boy. Kwani Harmonize na Burna Boy wameungana? Si ni marafiki? Wanafanya ngoma pamoja, wakifanya ngoma pamoja, wakimaliza ni marafiki. Hakuna muunganiko. Na sitaki swala la muunganiko litoke tena, nawaonya Harmonize na Ali, kama kwenye vichwa vyao wana mawazo ya kusema tukungane, hakuna. Mimi sijaruhusu muungano, nimeruhusu wawe marafiki wa mziki ili tuendelee kufanya biashara. Sitaki muunganiko, sitaki muunganiko, na waonya, sitaki muunganiko wa aina yoyote. Ninachofanya ni muwe marafiki, mfanye show, mfanye mziki, mmalize. Either imetokea show, mtu kaeka hela, mmefanya, mmemaliza, basi sitaki muunganiko. Na mimi nimekuhakikishia watafanya ngoma ya usafi wa Dar es Salaam, watafanya kama vijana ambao DC ni marafiki wa DC Mwijaku, na watafanya kumheshimisha Mheshimiwa Makalla, na watafanya kumheshimisha Mama Samia Hassan Suluhu katika swala zima la usafi wa Dar es Salaam. Umemsikia Mama Samia Suluhu juzi anamsifia Mheshimiwa Amos Makalla, anamsifia kwa swala la usafi. Unafikiri swala la usafi limefanywa na watu gani? Nikiwepo DC, manake nimepata pongezi kutoka kwa rais, akiwepo Alikiba, akiwepo Harmonize, tumepata pongezi za rais. Mimi leo natembea, rais anafahamu mchango wangu kwa swala la usafi. Maana amemsifia RC, baada ya kumsifia RC zile sifa zinakuja kwangu, niliowezesha lile jambo kutokea. Ni mimi hapa.
Sawa, wapo ambao wanatafsiri kwamba ile picha jana imepostiwa kuua trend ya wimbo wa Diamond mpya unaanzaje? Nimeona pia nakutana nazo hizo kwa sababu hata wakienda social media ile picha jana imetrend sana. Wengine ni kama wanasema mlikuwa mnajaribu kuharibu upepo wa wimbo wa hasimu wao na vitu kama hizo. Hii imekaaje kwako? Unaionaje?
Ile picha imetrend, lakini haizidi picha iliyo trend mimi wakati nachukua nakabidhiwa ubalozi pale. Wewe picha yangu unajua ilivyo trend ile? Hii picha haija trend. Hii picha imetoka kama picha zingine. Sasa wanaochukua hivyo ni watu wa mawazo yao. Mshapata, ukitengeneza nyimbo nzuri haiwezi kufunikwa na picha. Ukiona nyimbo imefunika na picha, jiulize. Jitafakari. Kwa hiyo msihusishe picha na nyimbo. Picha angeweza kupost, mimi ndio nimwambia post saizi. Kwa sababu nilikuwa nataka to promote show ya King.
Kwa hiyo watu wasihusishe huko. Mziki utabaki mziki, picha zitabaki kwa picha. Vitu vingine tujiongeze tu. Unahusisha vipi picha na mziki?
Do you think itakuja kutokea siku watatu wote wakafanya kitu? Kwa sababu imekuwa ikishindikana hiyo. Though tunakumbuka kuna kipindi walikutana kwenye majukwaa ya siasa na nini kipindi kile, wote wanafahamu hilo. Unadhani inaweza kuja kutokea kitu? Diamond, Alikiba na Harmonize.
Mimi nikiamua inawezekana. Mimi hapa nikiamua inawezekana. Yaani nikiamua niseme hapa namuita Diamond, namuita Alikiba, namuita Harmonize na nikamwambia njooni studio mfanye kazi, inawezekana. Inawezekana kwa sababu wote wananiheshimu na wanajua nguvu ya DC. Wanajua nguvu yangu mimi. Afrika kuna mtu asiyojua nguvu yangu? Kama wawekezaji wanatoka nje wasema tunamtaka Mwijaku, afu ndio hawawezi kupronounce Mwijaku, wanaita Mwinjuka. Naomba jamani, wageni mnaokuja sio Mwinjuka, Mwijaku.
Sawa, kwa mashabiki ambao of course sasa hivi nakutana na positive comments nyingi sana kwenye page yako. Na nataka uniambie ina maana gani, kwa sababu naona hata zile comments za kucriticize, kukuponda in short, na namaanisha hapa kutokana na yale ambayo umekuwa ukiyazungumza kumkosoa Diamond kidogo zimepungua, kwa sababu kuna mashabiki wa Diamond wanaamini kwamba upo upande wao.
Tena kesho nina jiwe zito la Diamond. Aendelee kukaa kwenye ukurasa wangu.
Jiwe gani?
Kesho nina jiwe zito, nampiga na kitu kikali chenye ncha kali kesho. Kwa sababu nimegundua kitu, kwa sababu toka nimeanza kufanya naye kazi nimemgundua kitu. Kwa hiyo kesho nampiga na kitu kimoja kizito sana. Kesho watu wakae karibu na ukurasa wangu.
Umegundua nini?
Sasa nikisema hapa nitaondoa exclusive. Wakae karibu na ukurasa wangu @Mwijaku01.
Unawaambia nini mashabiki ambao wanadhani pengine umeamua kwenda upande wao kwa sababu ya of course ni hela kama unavyosema ni biashara. Hii unaiwekaje?
Watofautishe biashara na ushabiki. Yaani wakijua kutofautisha hapo wataishi. Biashara na ushabiki watofautishe. Na niwaambie 2022 watakuwa surprised zaidi. Yaani 2022 watakuwa surprised zaidi. Na kuhakikishia hiyo. Yaani 2022 wakae watu watakuwa surprised. Yaani nchi nitaenda kuisimamisha, bunge litasimama, kila kitu kitasimama 2022.
Mwanza uendi, kuna show ya Alikiba ambayo tumekuwa tukizungumza hapa pia.
Wakati umekaa pale umesikia pale napiga simu Tiketi yangu nimeisogeza mbele. Natakiwa niondoke na ndege ya saa 10. Kwa hiyo nimemwambia niondoke 11. Nataka niondoke 11. Show leo. Sasa ndogo ndege si masaa mawili hapo, masaa moja sio dakika 45. Ndio nilikuwa napambana hapa kidogo. Tiketi yangu ilikuwa itaondoka, kwa nimesogeza kidogo mbele.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Kama una chochote cha kusema kuhusu mambo yako na mengine unayofanya.
Jamani wa Tanzania, mimi ndio Mwijaku, Mwijaku atabaki kuwa Mwijaku. Njia zangu nikizichora hakuna mtu anayejua hata siku moja. Ndio maana nawaambiaje 2022 nitawashangaza wengi. Wategemee lolote kwa maamuzi yangu mimi hapa. Wategemee lolote kwa maamuzi yangu mimi hapa. Watashangaa, watabaki midomo wazi.
Wanasema ushashikwa mkono Mwijaku umelegea sasa hivi.
Sio nimelegea, fursa zikija siziachi.
Wamepewa mkono shehe.
Uwezi, she mimi natoka Kigoma, she natoka Kigoma, alafu nisikusaulishe huu para uguse.
Ah, siku.
Wewe, yani angenishika kichwa kweli mngejua nimepotea. Kanishika mkono.
Una siri gani kwenye kichwa?
Kichwa kina siri kubwa sana hiki. Kichwa kinapigwa dua sana hiki. Yaani pale angeweza kufanikiwa Diamond angenivua kofia. Angefanikiwa. Lakini kashika mkono. Nimechukua mimi ndo nimechukua nyota zake pale zinakuja huku.
Alafu ile kovu mbona aliponi Mwijaku? Maana nakumbuka kuna kovu moja la ajali, hilo lingine la nini?
Hichi nilijichuna tu hichi. Hiyo nilijichuna. Hiyo inaondoka sasa hivi, nilijichuna tu. Sio no, nacheza mpira sasa hivi.
Mbona harakati nyingi, majanga mengi sana.
Nimeingia kwenye mpira. Kwa nimekuwa nacheza mpira kwa siku, kuna ngoma ya kichwa hivi nikapiga, nikaenda moja kwa moja nikajigonga kwenye chuma, kwenye besela. Ni ukishakuwa mchezaji tena utafanyaje tena? Na nataka nicheze veterani sasa hivi.
Bwana, haina noma.
Asante sana. Msameni Sky jamani.
Imefika.